Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-aziz al-mu'tazz bi'uluwi 'izzihi aziz. Wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni 'izzatika fahuwa aziz. La dhalla ba'dahu wa man i'tazza biduni 'izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. Wa yansuraka Allahu nasran azizan laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbu yuhibbunahu. Allahumma a'izni fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Amma ba'd. Ikhwanu fillah, ahbabu ahbabi rasul, ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Mafuraha TV, leo tena ni siku nyingine tena mpya tukiwa katika mwendelezo wa darasa letu lililobeba unwani unayosema Asmaul Ashyai. Ndugu zangu katika imani, leo tena tupo katika darasa kwa sababu ya kuendeleza kipindi chetu kilichobeba unwani unasema Asmaul Ashyai. Ndugu zangu, leo tutasoma mambo matatu. Tutasoma jambo la kwanza, utaweza kujua kwa lugha, kutambua kwa lugha ya Kiarabu parachichi linaitwaje. La pili, utaweza kutambua leo hii, utaweza kutambua bilinganya kwa lugha ya Kiarabu linaitwaje. La tatu, ndugu mtazamaji, utaweza kujua njegere au choroko zinaitwaje kwa lugha ya Kiarabu. Tusichelewe sana, twendeni katika ubao ili niweze kukuelekezeni. Ndugu zangu katika imani, ubao wetu ndogo, kichwa cha habari ndio kile kile cha kila siku, Asmaul Ashyai. Bali nipo na wanafunzi, nitazungumza kwa lugha kubwa kabisa, kwa sauti kubwa kabisa, ili waweze kunielewa jinsi yanavyotamkwa haya maneno. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asmaul Ashyai,
Asmaul Ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Afakadu,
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 afakadu, parachichi,
parachichi, badinjan,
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 biringanya,
biringanya,
bisilla, bisilla, choroko au njegere,
bisilla, bisilla, choroko au njegere,
choroko au njegere,
choroko au njegere,
avakadu,
afakadu,
avakadu,
afakadu, parachichi,
parachichi, badinjan,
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 biringanya, bisilla, bisilla, njegere au choroko.
biringanya, bisilla, bisilla, Njegere au choroko.
Asmaul ashyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Avakadu,
Afakadu,
avakadu,
afakadu,
parachichi,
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 badinjan,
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 biringanya,
biringanya,
bisilla, bisilla, njegere au choroko.
bisilla, bisilla, Jegere au choroko.
Umenielewa?
Nashukuru kwa kunielewa kwenu, lakini siwezi kwamba mkasema umenielewa kumbe hamjaelewa. Wanafunzi wana ujanja ujanja fulani, wenda akasema amekuelewa, kumbe hayupo hata mmoja aliyekuelewa. Sasa ili nihakikishe kwamba kweli nyinyi mmenielewa, namuita mwanafunzi mmoja baada ya mwingine ili niweze kumuuliza swali ambalo nitalihitaji mimi, akinijibu nitajua kweli yeye amenielewa. Sheikh Ahmad, njoo ili niweze kukuuliza swali. Sheikh Ahmad, katika lugha ya Kiswahili, utajibu kwa Kiswahili, lakini kuna neno kwa Kiarabu linaitwa afakadu. Nini maana ya afakadu?
Parachichi.
Mashaallah, tabarakallah. Ukisikia maafakadu maana yake ni parachichi. Saidi Ali, njoo nawe nikupe swali lako. Saidi Ali, katika lugha ya Kiarabu kuna neno moja linaitwa badinjani. Nini maana ya neno badinjani?
Linganya.
Mashaallah, tabarakallah. Pia ndugu mtazamaji, badinjani maana yake bilinganya. Nimwite mwanafunzi wa mwisho, Kabwe, njoo. Njegere au choroko zinaitwaje kwa lugha ya Kiarabu?
Bisilla.
Mashaallah, tabarakallah. Njegere au choroko zinaitwa bisilla. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Nakwambia hii ni Mafuraha TV. Nikwambie tu maasalama.